Basi 77 hiyo ikaendaenda hapo katikati, kwa bahati nzuri mama akajifungua mtoto wa kike, akamaliza. Alipotoka pale sasa nilitengwa na ile jamii, kwa maana wale ndugu zangu siwezi kuongozana nao. Kwa hiyo ninatengwa taratibu taratibu bila kujua kama unafanya nini, lakini baadaye nilijua mimi nimetengwa na hawa watu. Kwa nini wao wanaamka pamoja, wanakwenda pamoja? Kwa nini mimi kila siku nabaki? Basi mimi nikawa mgongoni mwa baba, tembea sana na baba,
Kama upande wa mama ukahamia kwa baba.
hamia kwa baba, na baba si anaona kwa sababu si yupo. Basi nikakaa nyuma kwa baba, tukawa tunatembea pamoja, tumetembea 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 na mzee, tumetembea 77 katikati hapo 78 79. Kwa hiyo kundi mimi sishirikiani nalo, kundi la watoto wangapi? Wanne na mama yao ambaye ni mama yangu. Mimi nashirikiana na baba, na kwa sababu mimi ni mtoto lazima niwe nyuma ya nani? Basi ilipofika 79, siku moja ghafla watu hawakutoka kwenda popote, watu wakawa wamebaki wako nyumbani, na mzee akasoma yale mazingira. Kwa sababu wako nyumbani, mzee akatoka akaenda kwenye shughuli za kawaida, na mimi nikabaki pale na wale watu, kabaki pamoja. Ilipofika majira ya saa 4 nikaitwa na mama, we njoo twende. Sasa nikabaki najiuliza pale, je, huyu mama sitembei naye ni muda mrefu, leo ghafla anapelekwa wapi? Ama leo zangu za kufa
Zimekaribia.
zimekaribia, leo siwezi kupona. Basi ikabidi sasa nikae kwa machale, kwa sababu sijui napelekwa wapi. Tukatoka tukaanza safari, lakini simsogelei, siwezi kumsogelea. Nilikuwa natembea yani zaidi ya hatua 20 nimempa. Lengo langu ninalo kichwani, je, ananipeleka wapi? Katembea karibu na ile ile nyumba ambayo tumemkuta mama akishuka kutoka angani, kuna jirani. Jirani huyo ni mganga wa kienyeji, wazee wa muda mrefu. Alipofika pale akapisha hodi hodi hodi, mganga yuko peke yake, akaitika karibu. Akatoka nyumba kubwa akaja nje. Akamwambia nimemleta huyu mtoto ana shida huyu. Akamwambia ana shida gani? Akamwambia nimemleta huyu kalogwa. Mzee akanitazama usoni, tazama usoni, akamwambia huyu hajalogwa. Nimemleta huyu ana shida. Akamwambia huyu ana shida. Akang'ang'ania sana. Ana shida? Akamwambia hana shida. Lakini kama kuna jambo mlete kesho. Basi kaondoka, mama yule akiwa amekasirika sana. Tukarudi nyumbani kama kawaida, tukafika. Basi jioni kaja na habari nyingine. Nataka huyu bwana kesho atengenezewe jembe, naye aende shamba. Amezoea sana kurukaruka mtaa.
Hiyo taarifa anatoa nani?
Mama sasa anamueleza mzee, kwa maana mzee ndio anapewa taarifa ya kutengeneza mpini wa jembe.
Anamueleza mzee wa jembe. Hapo una miaka kama mingapi?
Sasa nimefikisha miaka 9.
Muda wote huo ulikuwa uendi shule mzee?
Bwana, haya maisha ya dunia hii ambayo hujayapitia ama huyajui, wewe baki ukiyasikia, na unaweza usijifunze chochote, lakini kwa bahati mbaya ukapitia, utaona mengi, utafahamu usio yajua, na utajua hivyo ndio dunia ilivyo. Mwenyezi Mungu ameumba mpaka amemaliza.
Unaelewa? Mwenyezi Mungu ameumba mpaka amemaliza.
Amemaliza.
Kwa hiyo kuna kila sababu ya kumshukuru sana kwanza Mungu.
Okay, tuendelee. Mama akasema, akatoa maagizo kwa mzee, huyu kijana inabidi atengenezewe jembe.
Atengenezewe mpini. Kuna kijembe kiko hapo, ukimwekee na kesho shambani. Kwa maana siku hiyo ilikuwa ni Alhamisi. Ijumaa kama leo ndio mpini unatengenezwa. Ijumaa kama leo ndio mpini unatengenezwa, kijembe kile kiwekwe na mimi nipate jembe. Na kweli jioni kijembe kimekamilika. Jaribu, nikajaribu jembe. Jumamosi shambani. Kwa shambani tukalima. Jioni nyumbani. Jumapili shambani. Sasa Jumapili ndio kulikuwa na vijimambo ambavyo huwezi kufahamu wala huwezi kuamini. Shambani tumelima majira yale yale saa 8 tukakalishwa chini. Tumekalishwa chini, likawa linatoka karipio kali kwanza kutoka kwa mama.
Kutoka kwa nani?
Na kwanza huwezi kujua kama ni karipio kwa sababu alikuja vizuri. Alikuja akisema hivi, watoto na wenzangu wale nilionao ukumbuke ni wakubwa wote wawili, tuko watatu, mimi mdogo, kuna mdada alafu kuna mkaka. Kwa hiyo wakati anaita watoto, wale watu wote walikuwa wamenyamaza. Kaitwa mara ya kwanza watoto, kaitwa mara ya pili watoto, kaitwa mara ya tatu watoto, mimi nikaitika mama. Baada ya kuitika mama, ndio sauti ikatoka sasa kule, mimi ndio mama. Yule ambaye hatonisikia nitamtafuna kwa mdomo wangu. Kidogo ikanigusa. Nikamuuliza swali, sasa mama, sisi ni watoto wako, kama baba labda hakuwezi, tunategemea tukue tukusaidie. Alisema hata msiponisaidia tajua wenyewe. Akachukua jembe lake kaendelea kwenda kulima. Hakika niliogopa. Niliogopa kwa sababu kumbuka hapa nilikuwa nimepigwa sana, nilikuwa nimetengwa, na leo nina siku mbili ndio ninarudi kwenye kundi. Sasa swali najiuliza, je, hawa wenzangu kuna kitu labda siri wanaifahamu
Kwa sababu wao walikuwa sana upande wa mama.
mama? Ndio maana nilikuwa najiuliza. Kwa sababu kwanza ameita wamenyamaza. Wakati mimi nimepokea ule ujumbe ndio maneno yakatoka, lakini hawa hakuna mmoja anauliza swali.
Kwa huenda ujumbe ulikuwa unapelekwa kwako.
Ujumbe yani sasa ndio kitu ambacho nilimaanisha mimi. Huu ujumbe unaonekana ulikuwa ni wa kwa. Kwa hiyo inabidi niwe makini. Kwa sababu hawa watu wote kwa nini wasizungumze? Na hawa ni watu wazima. Kidogo wameniacha. Basi ikafika saa 10 watu wakarejea nyumbani, lakini nikaenda nikiwa hoi. Lakini kumbuka, nina kumbukumbu kuwa tulipofukuzwa kule na mjomba, mimi ndio nilileta mashtaka kuwa kule hatutafanya nini? Hatutarudi. Sasa nilikuwa nakipa kichwa changu kazi kuwa huenda ikawa jambo lile ndio linipelekea mimi kutengwa. Unaona? Kwa hiyo inabidi hili nilifiche, nisimwambie baba, kwa sababu naogopa tena kutengwa. Basi 79 ilikuwa mwezi wa 11. Jambo 79 mwezi wa 12 kaingia 80 Januari. Watu wamekusanywa sasa, wako unaona kama maisha yanaenda. Lakini kumbe sivyo ilivyo. Dadangu yule kaanza shule ambayo alikuwa mbele yangu. Akaanza shule hiyo 80 sasa, ambaye ni kiongozi wangu huyo yuko mbele yangu, ndio anaanza shule darasa la kwanza. Unajua kwa miaka 12.
Basi
Kipindi hicho watoto wanasoma wakiwa wakubwa kweli yani.
wakiwa wakubwa, lakini kule ni kuchelewa. Kwa nafasi yangu mimi, wakati ninafika shuleni wenzangu wako darasa la 3 ambao ni wa umri wangu. Kwa hiyo kidogo ilikuwa inasikitisha. Dada yule akaanza shule 80, yule dada hakusoma. Yaani alienda kupata kionjo cha shule. Basi ilipofika 80 mwezi wa 3 tuliamshwa asubuhi sana saa 11. Amkeni twendeni kwenye kuni. Tukafanikiwa kuamka kama watoto na kutii amri
Amri kutoka
kwa mama. Amkeni twendeni kwenye kuni.